Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kufuzu na kuruhusu magoli 7 katika michezo yote miwili. Kwenye mchezo wa kwanza walifungwa goli 2, mchezo wa pili wamefungwa goli 5 na wao wamebahatika kupata goli 1 la kwenda nalo Ethiopia. Tupo na mchezaji wa zamani aliyewahi kucheza Simba Sports, lakini hii leo amekuja kucheza dhidi ya Young Africans akiwa na ASAS ya Djibouti. Lakini pia nikukumbushe katika ile mechi ya Simba na Yanga ya kushinda goli 3-3, Gilbert Kaze aliweza kufunga goli. Unamkumbuka? Basi kama umkumbuki, mimi naenda kukukumbusha. Mambo vipi Gil?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje kucheza na Young Africans ya sasa hivi na utofauti uko wapi na ile Young Africans ambayo ulicheza nayo mkafunga goli kwenye mchezo wa tatu?
Hamna, kwanza nashukuru Mungu. Alafu pili hamna tofauti kubwa sababu mpira ni ule ule mmoja, unajua Japokuwa Yanga sasa hivi ni tofauti na ya zamani. Kwa hivyo sasa wamekuwa na wachezaji wazuri alafu na timu nzuri sana. So mimi najisikia furaha tu kucheza kama mechi hizi sababu mchezaji mzuri ni mechi kubwa kama hizi. Yeah.
Lakini Gil, watu walikuwa wanajiuliza, jamani Gilbert mpaka sasa hivi anacheza mpira, Gilbert mpaka sasa hivi anacheza mpira.
Ndio nacheza, sina dhani wameona nacheza. Japokuwa vibaya ila nacheza.
Eti japokuwa vibaya, kwa nini vibaya? Unaona unacheza vibaya?
Ah, sijui, nasema tu. So mpira angalie umri, wachezaji umri, so tumecheza, tunacheza na bado tutacheza.
Unaionaje sasa timu yako ya Simba Sport, unaifuatilia kwanza?
Ndio naifuatilia.
Kwa msimu huu unaionaje baada ya kukosa misimu miwili kombe, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa anaishia kwenye robo finali?
Kwa kweli siwezi kutabiri kitu sababu ligi sasa ina upinzani mkubwa ukizingatia jinsi Yanga ilivyojijenga, pia na Simba nao pia wamejijenga, wana timu nzuri. So siwezi nikatabiria, naona tu ni 50-50 wao na Yanga, mmoja atakuwa bingwa.
Ulitamani kufunga leo?
Ndio nimetamani na penalty nitaka niipige, lakini mchezaji mwenzangu akaniambia nimwachie. Kama anamwachia apige.
Unatamani kurudi Simba?
Ndio natamani kurudi Simba.
Au timu yoyote ligi kuu ya Tanzania?
Natamani kurudi hata Tanzania tu, sio Simba tu. Timu yote ya Tanzania tu. Sababu mimi ni mchezaji, niko maslahi yangu na familia yangu. So timu yote ile naweza nikarudi, iwe Simba iwe nyingine naweza nikarudi.
Asante.
Asante pia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.